Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na wasaa huu sasa ni katika sehemu ya tatu ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Simu Namba 29, mtunzi akiwa ni Abiasi Mzigua, na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tufuatilie Simulizi Club katika mitandao mbalimbali ya kijamii, YouTube, Facebook na Instagram, lakini pia kwa nambari za simu tunapatikana kupitia 0743 2175 23. Na sasa tusonge mbele. Dunia ina mabara saba yaliyotenganishwa na mapande makubwa ya bahari. Ndani ya dunia hiyo kumejaa watu wasiokadirika kwa idadi, ni wengi mno, na wote hao Koplo Kaisali alihisi walikuwa wakimtazama kwa huruma. Kile kiti alichokuwa amekalia kiliota misumari. Alionja mateso kwa kila sekunde iliyokuwa ikikatisha katika mdundo wa moyo wake. Koplo, pole sana. Najua umepoteza partner mkubwa kwako. Yalikuwa ni maneno ya kiongozi ambayo yalipita mithili ya upepo katikati ya nguzo mbili za chuma. Hakusikia lolote Koplo. Koplo, Koplo, kiongozi aliita. Koplo, alirudia tena. Akarudia tena kwa mara nyingine. Sijui zilitimia idadi ngapi za marudio. Ndipo nadharia ya Koplo Kaisali iliibuka kutoka katika shimo la mawazo. Yule kiongozi akasimama kitaratibu. Ilibidi Koplo Kaisali naye asimame. Kiongozi akamzuia, kisha akapiga hatua kuizunguka meza. Akaenda mpaka kilipokuwa kiti cha Koplo Kaisali, akavuta kiti kingine na kuketi. Magoti yao yakawa yamekaribiana. Haya hayakuwa maongezi ya kimamlaka tena, ilikuwa ni nafasi ya ubinadamu. Kijana wangu, kiongozi huyo aliita kwa utaratibu. Ndiyo mkuu. Ulikuwa ni ukakamavu wa mwili tu kwa Koplo Kaisali, moyo ulijaa unyonge, msiba hauna jasiri. Ni rasmi sasa, tumeifuta hii kesi katika mikono yetu na inatakiwa iende ngazi za juu. Hivyo kuanzia sasa ningeomba upumzike. Huu ulikuwa ni mkuki mwingine kwa Koplo Kaisali, tena bora ile mingine iliyotangulia. Hili la kuacha kazi ikiwa haijatimia ni jambo ambalo hakutamani hata kulisikia. Mkuu, hapana Koplo. Kabla ya Koplo Kaisali hajajitetea, kiongozi wake akamtuliza. Kisha kiongozi huyo akaendelea kuongea. Natambua uwezo wako katika upelelezi, lakini hii kesi sio upelelezi tena, inahitaji wapiganaji bora ndani yake. Kuna mashambulizi. Naomba nikueleze kitu mkuu. Koplo Kaisali akaingiza rai mpya ya kutaka kueleza na si kupinga maamuzi yaliyotoka. Hili lilifanya kiongozi ampe nafasi. Nahisi huyu muuaji jana alinipigia simu. Nahisi ni yeye kabisa. Mkuu aliendelea kubaki kimya akiwa anamsikiliza. Na hiyo KK ndo aliniita hivyo mkuu. What? Kiongozi aling'aka kwa mshtuko. Ndiyo mkuu. Alirudia maneno ya kwamba Tanga sijui inaniita sijui, lakini aliitaja sana Tanga. Ulikuwa ni usiku mkubwa sana, mida ya saa 8 au saa 9 hivi. Kauli ya Koplo Kaisali ilimfanya kiongozi huyo ashushe pumzi kwa nguvu sana. Akainuka pale katika kiti, akarudi mpaka kilipo kiti chake kilichokuwa mbele ya meza. Kauli ya Kaisali ilikuwa ni ya uchachu mno. Ile kofia aliyokuwa ameiweka chini aliirudisha tena katika meza. Koplo, una uhakika na maneno usemayo? Mkuu alihoji kwa msisitizo. Ndiyo mkuu, Koplo Kaisali alijibu. Kama hautojali mkuu, naomba nitoe simu yangu ili nikuoneshe. Haina haja, utatuachia tu hiyo namba. Kiongozi alimzuia, kisha akamuuliza, Koplo, hii KK unaelewa ni kitu gani au ni nani? Ndiyo mkuu. Ehe, ni nini? Ni jina langu mkuu, jina la utotoni nikiwa shule ya msingi. Hapo kwa mara nyingine mkuu alishusha pumzi nyingine, akaweka mikono juu ya meza. Mambo yaliendelea kuwa mazito. Maelezo ya Koplo Kaisali yalizalisha maswali mapya badala ya kujibu yaliyokuwepo. Ina maana huyo mtu anakufahamu vizuri Koplo, eh? Kiongozi akaongea katika namna ya kutojulikana, anauliza au anaeleza. Kisha akaacha swali. Koplo, unaweza ukahisi ni nani? Hakika mkuu, lakini nahitaji muda mkuu.
Nahitaji muda kidogo zaidi. Kama muda gani? Mchache tu mkuu. Koplo. Kaisari akaitikia kwa heshima. Ndiyo mkuu. Kwa uvumi mkubwa wa hii kesi, nimetakiwa kupeleka majibu ya upelelezi haraka sana. Unahisi tutacheza ndani ya muda gani? Zaidi ya unavyotegemea mkuu. Kiongozi akabandua mikono katika meza, kisha akaurejesha mgongo wake uegemee kiti. Okay, basi nitawasiliana na wakubwa niwaeleze hali halisi, halafu nisikie ikiwa wataturuhusu. Koplo Kaisari alitulia tuli kuyasikiliza maneno ya wakubwa wake. Ila jambo moja tu Koplo. Naam mkuu. Nina wasiwasi mno na hali yako ilivyo kwa sasa. Umepoteza rafiki. Sitamani hisia zikuongoze katika kazi hii. Itakugharimu na itatugharimu pia. Nitajitahidi kadiri niwezavyo mkuu. Kauli ya Koplo Kaisari ilijaa unyevu wa hasira na huzuni. Hilo kiongozi aliliona. Baada ya hapo kiongozi akamruhusu atoke, lakini hakutakiwa aendeshe gari peke yake. Ilibidi asindikizwe nyumbani. Msafara uliopitia kwanza nyumbani kwa Afande Johnson. Mwili wa marehemu ulishatolewa, lakini eneo la tukio lilikuwa limezungushwa utepe wa kipolisi. Muuaji alijua dhamira yake kweli kweli. Alimjeruhi mlinzi, akaenda kumuua baba mwenye nyumba ambaye ndiye Afande Johnson. Hiyo ilikuwa ni kesi nyingine chini ya mpelelezi mwingine. Kwa wakati huo Koplo Kaisari hakutakiwa kuhoji lolote kiundani. Ile safari ya kurejea tena hotelini ilikuwa imewasili. Alirudi kwake akiwa mnyonge zaidi ya unyonge wenyewe. Lakini unyonge huo hakumfanya akose akili ya tahadhari. Koplo Kaisari alikwisha jua kuwa yuko katika hatari, na si yeye tu, hata familia yake haikuwa katika usalama. Na hili likampa tafakuri mpya, tafakuri ya kuihamisha na kuipeleka mahali salama, mbali na hapo nyumbani. Jambo hilo wala halikupokelewa na mke wake. Yaani zimwi la usaliti linamng'ong'a, alafu mume anamwambia anatakiwa mhamishe nyumbani. Ah, haiwezekani. Mke akaona huku ndo kufukuzwa sasa. Aliona kabisa huyo mwanamke anataka kukichukua kiti baada ya kuchoka kukikalia kwa kuwazima. Sasa hapo mtiti ukaibuka. Swali likawa, kwa nini unatuhamisha? Jibu la kueleweka likakosekana kwa mwanaume yule ambaye kichwa chake kilitoka kupokea habari za kusikitisha asubuhi. Mara aseme tunaenda kusalimia, mara sababu za kiusalama. Usalama wa nini? Hapo ndo ugumu ulipoanzia. Kujibu haikuwa sehemu ya utaratibu wa kazi yake. Mke alichachamaa. Lakini mpaka giza la usiku linaingia, nyumba ya Koplo Kaisari haikuwa na mtu ndani yake. Walifikia makubaliano. Mama Azizi na Aziza alikubali kwenda kwa baba mdogo wa Koplo Kaisari. Koplo Kaisari wakati huo yeye alikuwa ndani ya jukumu jingine. Aliketi mgahawani akiwa ameagiza kahawa. Alitaka kufanya uamuzi juu ya jambo. Kauli ya kiongozi wake asubuhi ya siku hiyo ilimkaa vyema kabisa, ya kuwa kesi iliyo mbele yao haikuwa kesi ya kipelelezi pekee, bali yenye mashambulizi. Koplo Kaisari hakuwa mzuri hata kidogo linapokuja swala la mapambano. Yeye ni mzuri sana wa kutumia akili. Alihitaji apate mpiganaji, alihitaji apate mtu mwenye ukichaa katika afya mapigano. Na hapo jina moja tu ndilo lililokuja kichwani mwake. Akavuta simu yake akapiga. Blaza, blaza, blaza. Simu ilivyopokelewa tu, sauti ikaanza kusikika ikipayuka. Kaisari akatabasamu. Alijawa hakika kabisa mpokeaji ndiye aliyemdhamiria. Za siku nyingi kijana, Kaisari akamsalimu. Blaza, ni stress za mapenzi nini? Sauti katika simu ikaendelea tena kupayuka. Ah, nilihisi umeacha uchizi wako Sanga. Kaisari aliongea kwa mzaha. Ile sauti katika simu iliyoitwa kwa jina la Sanga ikacheka sana. Kaisari akazidisha utani. Vipi, bado unaendelea na kazi yako ya kuuza chupi na sidiria? Hapo ile sauti katika simu ilizidi kucheka zaidi. Alicheka mpaka kwikwi. Sanga, nahisi viungo vyako vinahitajika na mimi wakati huu. Aha, blaza, nimeacha hayo mambo. Sanga alijibu kwa mzaha. Najua umeacha, lakini ninaamini huwezi kusahau. Blaza, nilifukuzwa, si unajua? Najua, na ndo maana nataka viungo vyako. Najua akili huna, nataka tu huo upiganaji wako.
Kaisari aliongea kwa umakini. Sanga akacheka tena. Ndo alivyo, anapenda sana mzaha, anapenda sana kucheka. Huwezi kumdhania umbile lake lilivyo dogo, mwonekano wake, tabia, kazi anayofanya, huwezi kumdhania kuwa ni mpiganaji hatari sana. Akirusha ngumi yake ni kuua tu na si kuumiza. Aliwahi kumuua mtuhumiwa kwa kumpiga teke, mtuhumiwa aliyekuwa akihitajika zaidi akiwa hai. Akafutwa kazi, akahama kabisa Dar es Salaam, akaelekea mkoa wa mbali na kuanza maisha mapya. Leo rafiki yake wa kitambo anamtafuta, anampa habari. Hapana, si habari, anampa ukaribisho. Wakati simu ya Koplo Kaisari ikiwa katika mazungumzo hayo ya ukaribisho, huku simu ya mkewe ilikuwa ikipiga ili afunguliwe geti. Mke kiroho kilimshinda, hakuweza kubaki alipopelekwa, na sasa alikuwa nje ya nyumba yao. Kila akipiga simu ya mumewe, Koplo Kaisari anaambiwa inatumika. Mwanaume mshenzi kabisa, kanibloko huyu. Ndivyo alivyojisemea mke wa Koplo Kaisari. Wivu ulimtawala. Sasa hakuwa na namna, akaamua atafute utaratibu wa kuingia ndani kwa kulazimisha. Asubiri nini sasa? Si nyumba ni ya kwake? Hakutaka akaribishwe, lakini hakujua kuwa ukaribisho ulikuwemo ndani ya nyumba, na huu haukuwa kama ule wa Koplo Kaisari kwa Sanga. Haukuwa wa kawaida. Huu ulikuwa ni ukaribisho mtakatifu. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya tatu ya riwaya yetu inayoitwa Simu Namba 29 iliyoandikwa na mtunzi Abiasi Mzigua. Tukutane katika sehemu ya 4 tufahamu kilichoendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Endelea kutufuatilia Simulizi Club katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo, na upande wa nambari ya simu tunapatikana kupitia 0743 2175 23.